Jana tulikuwa tuko wapi? Usiku tulivyokuja. Eh? Tulikuwa hapa. Sasa angalia, jana nilikuja hapa saa 3. Sawa? Kuanzia jana saa 3, saa 3 asubuhi masaa 12. Saa 3 ijayo mtaenda sentimita 2 pale. Sasa kule tutafika siku ngapi?
Hapa mheshimiwa, hapa tulitoka tume estimate ni kwamba tumekutana na kina kirefu sana ambacho ni zaidi ya 3 meters. Hapa tunapojaza sasa hivi.
Ujue mimi msinidanganye. Ninaangalia rate ya intake ya mawe, hamna kitu.
Ya maroli. Kwanza asubuhi tumekuja mataka
Lakini sasa nilikuwa kuongea mheshimiwa, tuna 50.
Eh? Yani this is not acceptable kabisa. Mi naweza nikafukuza crew yote, bora niwaambie Watanzania kwamba hii crew imefeli na agiza nyingine itoke mahali ambapo wanaweza wakaja wakafanya kazi.
na tuna change.
Hatuwezi kwenda hivi.
Tuangalie kesho asubuhi mheshimiwa.
Kule nenda Somanga, angalia kazi inavyolindima. Hapa tunataniana tu. Mimi nimeshawaambia hata kama ni matipa 1000 leteni, kwani mnalipa nyinyi?
Na tunabadilika.
Shida iko wapi?
Changamoto upatikanaji wa magari.
Hapana, nimesha mobilize. Nimesha mobilize maroli kule Dar es Salaam yatazima.
Hii rate sio wala tusidanganyane, hatujaja kupetipetiana hapa. Lazima tuambizane ukweli.
Mheshimiwa, kesho ukija hapa itakuwa ni mambo mengine.
Wewe toka jana saa 3 tuko hapa, angalia progress. Lakini ukiangalia asubuhi tumepita hapa hamna mtu. Sisi tumeondoka saa ngapi hapa? Saa 3. Kulikuwa hamna idle time. Tumekuja hapa sasa hivi, yani uoni, mimi nitegemea nitakuta malori ya mawe mpaka nani Nangurukuru.
Tunaenda kujipanga mheshimiwa, malori yanaweza kupotea njiani, wale watu wa malori tunaenda kujipanga
Mimi Kwa mfano wale wa makaa ya mawe, chukueni, tutalipa. Sasa mkitaka sijui achukue fulani, yani sijui mkwamo uko wapi, mfanye tathmini tujue tatizo liko wapi. Naomba baadaye unipe hiyo ripoti ya mpango kazi. Na jana tumekubaliana schedule of work iko wapi?
tutakuletea nani.
Jana wakati tunatoka hapa tusema tuwe
Meneja nimeona akiwa anaandaa. Sasa bahati mbaya ameenda kusio, ulimwachia nani?
ila mimi kusema ukweli kwenye kazi, yani uheshimiwa nawekaga pembeni. Mtu akizingua tuzinguane. Hizi kazi watu unaenda ona watu hawajaondoka kwenda da. Kwa hiyo lazima mjipange upya. Hapa hamna kinachoendelea hapa.